Mjumbe wa kamati kuu ya Chadema John Heche amesema kuwa kumekuwa na upotoshaji mwingi kuhusiana na msimamo wa chama juu ya kauli maarufu ya no reform no election. Heche amesema kauli hiyo haimaanishi kususia uchaguzi kwa misingi ya kisiasa au kutokutaka uchaguzi kufanyika, bali ni wito wa kuhimiza mageuzi ya msingi ya mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha haki, usawa na uwazi kwa vyama vyote vya siasa. Tukamtazame hapo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, John Heche.
Msimamo wetu kama chama na ambao unaeleweka ni kwamba hakuna uchaguzi kwenye nchi hii bila mabadiliko ya sheria na kanuni ambazo zitaruhusu watu kuingia kwenye uchaguzi na kura ihesabiwe. Na huo sio msimamo wa Chadema, ni msimamo wa katiba ya nchi yetu. Ibara ya 8 inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Hiyo ni katiba inasema hivi. B, lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Katiba inaposema kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote, maana yake nini? Kwamba wewe kupitia kura yako ndipo anapoweza kupatikana kiongozi. Wewe ndio unaweka kiongozi madarakani, bila wewe hakuna kiongozi. Ndio maana ya neno msingi wa madaraka. Msingi huo ndio unabeba nyumba. Ukisema nyumba hii imejengwa kwenye msingi, maana yake nyumba ndio inabebwa na msingi. Kwa hiyo wewe ndio unayeweka kiongozi. Bila wewe, kama hakuna msingi, nyumba itakaa? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Huo msimamo tunaochukua kwamba tunataka katiba yetu iheshimiwe ya sasa na ubovu wake, wananchi waendelee kuwa msingi wa mamlaka, ndio maana ya no reforms no election.